Najua unanichukia sana Zebu na kuniona kama mimi ni mtu mbaya sana, sawa, ila mara nyingi huwa namwomba Mungu kwa imani sana, na mara zote ninazomwomba Mungu ananijibu kwamba wewe ndo mke wangu. Hivyo basi nitakaa hapa, nitasubiri hapa. Kama ni milango ya gereza itafunguka kuanzia hapa. Mungu hakuniambia nikukimbie na kukuacha nyuma mke wangu, bali nitasubiri hatima yangu nikiwa na wewe.
Ondoka mume wangu.
Umenihitaji?
Wewe mjinga, umefuata nini hapa usiku huu? Tulia wewe. Leo si ile kuchekesha hapa. Pumbavu.
Sisi ni maafisa wa polisi. Hebu tuambie, hakuna yuko wapi?
Jamani, mimi sijui lolote na sijui alipo.
Usijaribu kufanya chochote kile.
Yuko humu ndani, twendeni.
Unakuja, kimbia. Nenda ujifiche Aquino. Please, fanya hivyo kwa ajili yangu.
Kwenye huu mlango wa huku kuna funguo, maana yake hajatoka nje, yuko humu ndani.
Binti, mumeo yuko wapi?
Ameondoka.
Una hakika ameondoka? Huyu ni mtu hatari sana. Tena ni muuaji. Na kwa usalama wako, kama umetokea kumficha sehemu yoyote ile na amekulaghai kwa njia yoyote ile, itakuwa ni hatari kwako. Bora uniambie.
Alikuja kukaa sana akaondoka.
Amekueleza jambo gani ambalo unaweza kutushirikisha tujue hapa ameelekea?
Alikuja tu akaingia chumbani na kutoka. Hakunisemesha chochote. Na mimi pia sikumsemesha chochote kwa sababu nilikuwa naogopa.
Sawa. Na wakati unampigia Dante, yeye alikuwa wapi?
Ndo alikuwa ameingia chumbani.
Na kwa nini umeamua kumpigia simu Dante na sio kupiga simu kituo cha polisi?
Sikumbuki kama nimewahi kuwa na namba yoyote ile ya polisi.
Asante kwa ushirikiano wako.
Samahani askari. Kuna hii bahasha hapa, sijui ndani yake ina nini.
Tunaweza tukaifungua tukaangalia kilichopo ndani? Hii ni diary. Ina nini ndani?
Kwani ni mojawapo ya kitu ambacho kimewaleta hapa nyumbani kwangu na kufanya ukaguzi wa nyumba nzima mpaka vyumbani bila warrant?
Warrant? Hapana, hapana. Tupo kwa ajili ya usalama wako tu.
Hii sehemu si salama kwako hata kidogo. Huyu mtu ni hatari sana. Kwa usalama wako tutakuchukua na kukuhifadhi sehemu salama mpaka pale tutapohakikisha tumemkamata.
Hapana. Mimi siendi mahali popote. Nimeshampigia simu babangu atakuja kunichukua.
Kwamba unahisi ni salama babako kuja maeneo haya wakati kuna mtu hatari ambaye tunahisi bado yuko karibu na maeneo haya?
Samahani askari. Ninaweza nikazungumza naye pembeni mara moja. Zebu, wasikilize maskari. Hii sio sehemu salama. Bora angalau twende nyumbani kwangu.
Siendi popote Dante. Naomba nibaki usiku huu. Hapa ni nyumbani kwangu.
Lakini situmeongea lakini.
Dante, siwezi kuondoka nikaiacha nyumba yangu bila mwenyewe. Alafu nikiondoka yeye atailinda hii nyumba. Nyie nendeni tu.
Zebu.
Jamani, nyie nendeni tu. Mimi siwezi kuondoka nikaiacha nyumba yangu.
Lakini umesema unampigia simu babako anakuja kukuchukua.
Binti, kama kuna lolote unalifanya ili kumficha huyo Aquino, mahakama na sheria za nchi hazitakuacha salama.
Sijawahi kuwa salama katika maisha yangu. Nyie kama mmemaliza kilicholeta, naombeni muende mniache nipumzike. Siku nyingine mkija nyumbani kwangu kwa ajili ya kufanya ukaguzi, make sure mnakuja na search warrant.
Sawa, sisi tunaondoka.
Yaani sijawahi kuona vijana wapumbavu kama nyie.
Upumbavu wetu si ni upi? Ikiwa mchongo mzima ulisuka mwenyewe.
Unataka kumaanisha nini Escobar? Unataka kumaanisha nini? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ndio nimefelisha huo mchongo, si ndio?
Hata sisi hatujafelisha. Kilichotokea hapa ni kuzidiwa akili.
Kwa akili wewe mpuzi. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kuna mtu ana uwezo wa kunizidi mimi akili, si ndio?
Sikia baby, kama unafahamu jamaa alipo ungesema tu, kwa sababu limetangazwa dau nono la milioni 5 kwa yeyote atakayempata. Na ndio maana nimekuja hapa na askari ili tumkamate nisipate hizo pesa.
Alafu
Alafu baada ya hapo maisha yetu yanaenda kubadilika, kwa sababu nikipata hizo milioni 5 pale geto na ama nahamia chumba chenye choo ndani. Maswala ya kuoga tena nje bye bye. Na chenji itakayobaki nanunua pikipiki ya mkataba. Nampa mtu jioni, mimi nakuwa nasubiri tu hela.
maaskari uliokuja nao wameondoka. Fanya uondoke na wewe.
Kwa hiyo huyu fala yako muuaji ni bora kuliko mimi, sio? Eh? Umeamua kumtetea, si ndio?
Nenda nyumbani Dante, tutawasiliana. Kichwa changu hakiko sawa. Haya mambo ni mengi sana kwa usiku mmoja. Please go.
Mpenzi, kama kuna lolote amekueleza, tambua ni mwendelezo wa uongo. Yule jamaa ni muongo.
Usiku mwema Dante.
Basi naomba tubaki wote hapa nikulinde.
Wewe unahitaji wale maaskari kwa ajili ya kukulinda. Alafu tena unataka kunilinda na mimi. Just go Dante. Go.
Alo afande,
Halo Muli.
nitumie namba ya X2 ili nifanye kazi unayoipenda na kuenjoy kuifanya.
Sawa, natuma.
Sawa.
Dante, nenda. Just go.
Lakini
Kasongo!